Thank you so much, Mheshimiwa Makilap, Your Excellency, the Prime Cabinet, Speakers of the House, of both houses, leadership of Parliament, family, and ministers, all protocols observed. I also want to take this opportunity to ride on the protocol and say, welcome to Baringo, Your Excellency. And as we condole our leader, Cheptumo, we also thank God that we are here to pray and support your family. May God give you strength as we go forward. Your Excellency, mimi nakumbuka Cheptumo kwa wakati mwingi sana. I remember there was a very clearing incident in 2008. Wakati fulani in Kabarnet tukakuwa na mkutano, wakati huo Prime Minister wetu Raila alikuwa amekuja. Nikasimama hapo kama youth representative na nikamwambia Raila, hiyo wakati ingine ikifika unaweza ondoka kwa siasa. Kidogo nikapigwa makofi sana kwa jukwaa. But today it is Cheptumo who came and took my hand and told me, "Mtoto yangu, safari ya siasa ni polepole, lakini hata hivyo umeanza." And I remember that time we were in ODM and today we are in broad base. Your Excellency, we want to say your work is so progressive, you are consistent, and Kenya depends on you at this time and age. Even as we mourn our leader, yes, Baringo, who was my father to me. And luckily, Your Excellency, the governor is like my father, and Cheptumo was also my father. Na mimi hapo katikati nilikuwa napata mawaidha ya kutosha, na sisi wote tunasema kupitia mkono wako tutajenga hii serikali na tutashikana mikono. The broad-based government is going to help this country move forward. Kwa haya yote nasema watu wa Baringo tujisikie tuko nyumbani, tuombee familia ili waweze kupata nguvu na kuendelea mbele. Otherwise, I want to thank you so much and thank you so much, Your Excellency.
Haya, asante sana Woman Rep, tumpigie makofi tafadhali. Na kwa sasa, Mheshimiwa Rais, ningependa nimwite the Leader of Majority in the National Assembly, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, akuje pia anene machache. Karibu.
Thank you, Your Excellency. Again, riding on all the protocols already established, allow me, Your Excellency, to introduce the members of the National Assembly.